Burudani kabisa.
Leo burudani na ni burudani kweli kweli. Burudani ya kwanza walikuwa wanakuja kuangalia kocha toka amechukuliwa na Yanga katika NBC Premier League ataonyesha mchezo gani? Maanake ule wa kule Namungo wanasema kama vile ilikuwa ni fluku tu. Sasa wakataka wamuone huyu Ramovic ni Ramovic wa aina gani. Alikuwa anatuambia yeye amekuja na pira linaitwa gusa achia twende kwao. Sasa hiyo pira gusa achia twende kwao liko wapi? Lakini kwa kila mshabiki leo aliyekuja hapa uwanja wa Complex KMC ameburudika na moyo wake. Mi nasemaje, kama sio makosa madogo madogo tu ya finish, leo tulikuwa tunaondoka na goli 7 hapa, inakuwa 7-2.
Gusa achia hivi imepatikana hapa.
Gusa achia imepatikana kweli kweli. Tunaona vinagongwa visigino vya nguvu na nini. Nafikiri uliona takriban kwenye dakika ya 76 hivi wakati tukiongoza goli 3-2, mpira ulikuja huku golini kwetu, alafu golikipa wetu Homen akawa anataka mambo ya kuupoza ule mpira. Bana, nilikuwa kule VIP, nilimuona Ramovic pale anataka kuruka aje amkamate kipa, anamwambia mambo gani unafanya hayo? Sisi sio watu wa kupoteza muda bwana, sisi ni watu wa kucheza dakika zote. Ndio maana unaona sasa hivi amekuja na formula moja. Mpira ukiisha, wachezaji wote wanaingia kwenye mazoezi muda huo huo.
Kwamba hiki tunachokiona hapa wachezaji wameanza purukushani tena.
Ndio kilivyo Hata juzi tulivyokuwa Lubumbashi. Yaani sisi mechi imeisha, tumefanyiwa fujo mabomu kwa sana na nini. Tulivyofika hoteli tu tukapewa ulinzi pale, akaondoka pamoja na wachezaji kwenda tena kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa maana ya kwamba kitu pekee tu ambacho Yanga tulikuwa tumelaki, ambayo watu walikuwa wajui mpaka wanaanza kutuambia Yanga wabovu tumejiishia na nini, tulikuwa tumelaki fitness tu, na huu ulikuwa ni mpango maalum wa kutuzoofisha. Fitness leo unaiona, japokuwa bado baadhi ya wachezaji hawajaperform vile vile, lakini unaona juzi ile wakati tuko Lubumbashi wachezaji kama kina Chama, Aziz Ki, Pacome wote walianzia sabu baada ya refa mwenyewe kwa chaguo lake, lakini leo tunaona wanaanza first 11 na umeona pira mfukuzano jinsi walivyo perform hapo. Hii nasemaje, hii ni mwanzo tu. Mimi nakwambiaje, hili uweze kuiona Yanga vizuri na kwamba sisi hatuna shaka hata katika makundi, japo wanatuzomea kwamba tuna pointi moja sawa. Kesho kutwa sisi tunacheza na Prison hapa. Njoo uangalie pira gusa achia twende kwao Dhidi ya Pira Gwaride tarehe 25 sisi tuko na Dodoma Jiji wale walima zabibu.
dhidi ya Pira Gwaride. Walima zabibu.
Tarehe 29 baada ya hapo tarehe 3 tunakutana na TP Mazembe. Tunachukua pointi zetu 3 tunakuwa na 4. Labda nikuibie siri tu, sisi kuvuka kwenye hatua ya makundi tunahitaji kushinda mechi hizi.
Ndio.
Hii ya tatu tutaiacha.
Kwa nini ya tatu mechi mnaiacha, inakuwaje wakati mkishinda mechi mbili mnakuwa na pointi 7?
Sawa sawa. Kwani wa pili ana pointi ngapi sasa?
Pointi kama 4 hivi
Ana pointi MC Alger ana pointi 4. Sio, nimeelewa? Anapinduka na nani na Hilali. Sawa. Kule hachomoi ukipiga huwa garagaza kwa sababu kafungwa nyumbani anauliwa tena anabaki na 4 pale pale. Sawa. Tuchukulie haja tuchukulie kashinda. Tuchukulie kamfunga Al Ahly anakuwa na ngapi?
Na
Na 7. Sawa. Sisi tunamfunga hapa TP Mazembe tuna 4. Alafu anakuja MC Alger ambaye alitufunga 2-2. Sisi tunamfunga 3 kwa sababu sisi kwetu alikisaswa hapa. Wanatujua hata mzee Saidi Bolos Dado alitupiga goli 3 kwao, sisi tukaja tukawapa 4. Na huyu ametupiga goli 2 kwao, sisi tunakuja tunampa 3. Tunakuwa na pointi ngapi?
Al Hilal kisasi kitalipwa kwa Al Hilal.
Subiri kwanza, achana na Al Hilal. Nasemea huyu kwanza, nasemea kwanza huyu Al Alger. Mimi nilikuwa nakupa kwanza formation jinsi tunavyofunza. Nimekwambia tunahitaji pointi 2.
Umesema al-kisasi al-haq.
Naam.
Na kisasi ni haki.
Ni haki. Hakuna atakayepona. Al Hilal mwenyewe Atalipiwa.
kila mtu atalipiwa.
Yaani Al Hilal mwenyewe tutamfunga, lakini huko tutamfunga wakati tumesha qualify. Sisi tuna qualify kwa pointi 7 sawa na MC Alger, lakini sisi tunakuwa juu yake kwa idadi ya magoli kwa sababu head to head sisi tutakuwa tumemzidi.
Mzee Maokoto Prince Dube Mpumelelo anapiga hat-trick. Nini?
Nilikuwa naye kule.
Mzee anatoa risiti, baba anataka kutoa risiti.
Basi risiti?
Au unatoa nini tena?
Nakuonyesha tu jinsi alivyonifurahisha. Ilibidi, si unajua tena wanajua
Mmempeleka ameombewa, ameombewa, ameanza kufunga. Kumbe alifunga. Bwana, hiyo picha unayoiona hapo ni mzee wa Maokoto akiwa na Prince Dube.
Mpumelelo Dube na mpira
Today. Hiyo ni today. Yaani leo muda mchezo kutoka sasa goli 3 kutoka mpira.
Kaweka hat-trick.
Furaha yenu ikoje?
Tuambie sasa Prince Dube, yale maombi yamekamilika?
Mimi nasemaje? Kwa Prince Dube huyu, sawa? Bado hajafikia ile stage tunayotaka. Kuna mchezaji walikuwa wanamsifia sifia sana huko, wakati ukiangalia anaongoza kwa magoli ya penalty na nini.
Nani huyo?
Sio anamsifia sijui Mteba sijui Ateba.
Ateba.
Lionel Christian Ateba.
Huyo huyo Lionel Christian Ateba.
Anasifiwa kwa magoli ya penalty.
Kwa magoli ya penalty alafu anakuwa anamsifia. Sasa sisi tu kwanza ujue hii leo hii hapa hii aliyochukua Dube ndio ya kwanza toka Premier League imeanzishwa mwaka huu.
Hat-trick ya kwanza.
Hat-trick ya kwanza anaichukua.
Kuna hat-trick ya mwalimu.
Na?
Kuna hat-trick ya mwalimu.
Mzee haijui hiyo.
Kweli Isike?
Hiyo mimi pia sijui.
Hata mimi sijui.
Haipo hiyo.
Isike hapana, mimi sina kumbukumbu nayo. Eti kuna hat-trick ya mwalimu?
Hakuna, ndio ya kwanza.
Hat-trick ya kwanza ndio Ya Prince Mpumelelo Dube.
Hat-trick ya kwanza ya ligi kuu.
Baada ya kuombewa.
Sawa. Unaweza ukasema maombi, lakini kwa mimi ukija kwa upande wangu nakwambia ni kazi kubwa ya kocha, amesharudisha wachezaji katika fitness level na kuelewana. Ndio maana nasema kesho kutu hapo utashuhudia maajabu tena.
Bana, mzee wa maokoto.
Sajabu akatupia goli 4 hapa, akawa na 7 sasa hivi akaanza kuongoza na nini.
4 mechi inayofuata.
Kwani hakuna kubishana? Kitu gani kisichowezekana?
Bana, mzee wa maokoto.
Na.
Mlikuwa mnalilia Shomari acheze, Kibwana acheze, Shomari acheze, Kibwana acheze. Wewe mzee wa maokoto, Kibwana amecheza leo, amezima upande ule. Goli la tatu la Prince Mpumelelo Dube, cross imetoka kwake. Amewaridhisha, amekata kiu yenu.
Tena kwa upande wangu nakwambiaje, man of the match alitakiwa awe Kibwana Shomari.
Wacha wewe.
Haki ya Mungu sikufichi, yani kwa upande wangu nilikuwa naona kabisa man of the match anakuwa Kibwana Shomari. Achilia mbali hiyo cross ya nani, ya cross ya goli hiyo. Kuna nduki moja alipiga pale, ndio mambo tulikuwa tunataka yale.
Bana, sio shuti, ni nduki.
Ni nduki. Kipa akaicheza ile ikatoka ikawa kona. Yale ndio mambo tulikuwa tunayataka. Tofauti na ndugu yetu Kibabage alikuwa akifika pale mambo yanakuwa mengi sana. Tunaona amepewa nafasi, ameitumia vizuri vizuri kweli kweli. Naweza nikakwambia angalia replacement yake ya Shadrack Boka na yeye ukiuliza nani zaidi leo, ukiachilia mbali kama Mpumelelo Dube asingechukua hii hat-trick, basi man of the match alikuwa ni Kibwana Shomari.
Bana, tunaweza kusema sasa Shadrack Boka Isaka tutaanza kumfikiria kukaa nje
kama ataendelea na injuries zake, lakini kama akiwa kwenye hali yake, ile mashine
Kibwana anarudi nje. Bana, mechi inayofuata dhidi ya Tanzania Prison, Wajela jela.
Na. Wajela jela.
Wanakoma kumwanya hawa.
Pira gwaride.
Pira gwaride.
Watakutana na gusa achia shambulia kwao. Hapa hapa. Huu uwanja sio walikuwa wanasema ni wa kwao huu? Na kuibia siri.
Niambie
Mpaka kufika tarehe 29 wakati tukirudi hapa. Sawa. Utasikia wanaomba kuhama uwanja.
Isike zima kwanza tuzungumze. Zimeni kwanza tuzungumze.
Utasikia wanaomba kuhama uwanja huu. Hawachelewi. Si tuko hapa.
Ina maana wanawakimbia tena.
Wewe tubiri utasikia ndugu yangu.
Nyinyi si mmekuja ndio mechi ya kwanza leo?
Kwani mwaka jana silikuwa hivyo hivyo, wakakimbia mara Morogoro, mara Chamazi, mara wapi. Mimi nakwambiaje? So walikuwa wanasema huu ni uwanja wao. So walikuwa wanasema ni uwanja wao, sisi tumekuja hapa.
Na wana mchezaji wao mmoja
Tumecheza tu mechi ya kwanza, sawa?
Takosa jezi.
Leo hii, umenielewa? Tarehe 22 tunacheza na Prison hapa. Tarehe 25 ni Christmas, tutakuwa Dodoma na wala walima zabibu kule. Tarehe 29 tukija kucheza hapa. Njoo nidai mimi milioni 1 kama usikie hapa wale jamaa zetu wanaomba kuhama uwanja.
Bana, Isike hii tumesevu. Milioni 1 anakuja kuichukua hapa tarehe 29.
Njoo nidai.
Kodi ya nyumba hiyo.
Nishakula zangu Christmas nimeshiba.
Nakosa jezi kaka.
Bana, tuseme asante.
Ngoja ngoja mzee atoa kisu. Toa kaka.
Asante sana mzee wangu. Tumeanza.
Kongo tukupigwa.